Kewa TV ni ya uhakika.
Asubuhi ametuwezesha wakati kuwasilisha mswada huu, lakini hali kadhalika wajumbe kuchangia kwa kina. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe kwa kuongoza bunge letu hili tukufu vizuri na kwa weledi mkubwa sana. Na hakika Spika, tunajivunia kwamba wewe ni spika wa viwango, ndio maana dunia imekuona kuwa rais wa mabunge duniani. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Vijana wa Kitanzania wanajifunza sana kutoka kwako, na sisi tunazidi kukuombea tu Mheshimiwa Spika, weledi huo na maarifa hayo Mungu aendelee kuyasisi zaidi katika kichwa chako na maisha yako. Lengo kubwa wa Tanzania waendelee kupata faida. Mheshimiwa Spika, mswada huu tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye kwa uongozi wake mahiri ambao mswada huu umepita katika ngazi mbalimbali, leo hii tunaumaliza katika bunge lako tukufu. Maelekezo yake yametoa weledi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba mswada huu kwa lengo kubwa kwamba walaji wa Tanzania waweze kupata nafuu kupitia mswada huu ambao baadaye itakuwa sheria yetu ya Fair Competition Act. Mheshimiwa Spika, nishukuru kamati. Spika, kamati imefanya kazi kubwa sana. Kamati, bahati nzuri, mwenyekiti wa kamati hii ni mwanasheria kakangu Leo Mwanyika, na wajumbe wake wamefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, wametoa maelekezo mengi sana, ndio maana hata shadow of amendment tulioimove ilikuwa ikiakisi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya kamati. Lilibakia lile moja tu dogo la kufanya categorization wale wafanyabiashara wadogo, na Mheshimiwa Spika, kwa maelekezo sisi kama lazima tuwe watiifu wa bunge hili na kamati yetu na wabunge wote, na tumemove shadow of amendment kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo hawatoguswa katika eneo hilo. Lakini sio hivyo tu, baadaye nitatengeneza kanuni ambayo lengo kubwa ni kwamba tukiona group line lolote lazima tulilinde, lazima tulifanye hivyo. Na Mheshimiwa Spika, eneo hili umuhimu wake ni nini? Mheshimiwa Spika, hata ndani ya bunge kuna wafanyabiashara. Lakini inawezekana mtu kafungua biashara yako kamweka pale mtu akuuzia ile biashara. Kitu ambacho wewe umekiona kwamba kiuzwe kwa shilingi 10,000, mtu sengine kwa kutokuwa mwadilifu akakiuza kwa shilingi 25,000. Wateja wakija pale wanakosa kununua biashara yako. Inawezekana mtu mwingine sengine unaweza ukamweka mtu kama ni muuzaji, lakini akawa na duka lake hapo pembezoni, anashindwa kununua, sasa nenda duka la pili pale utakuta bei nzuri. Mheshimiwa Spika, hili maana yake ni nini? Inalinda wateja kwanza, mtu anunue kitu kile anaona kwamba hichi ni sawa sawa, asiporidhika ataenda katika sehemu nyingine ambapo price list inasema kwamba bei yake reasonable. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hata kuwalinda hata wafanyabiashara sio vizuri kwamba mtu amewekeza alafu aje kufilisika. Kwa kweli sisi Watanzania tuna kila sababu tuweze kumlinda na upande wa serikali. Lakini nimesema eneo hili halitogusa wale wa machinga wetu wanaotembea mitaani. Eneo hili halitogusa wale kina mama wanaouza nyanya mitaani, halitogusa. Eneo hili sio mtu ametengeneza biashara yake ya kawaida, kwa mfano pale jijini Mbeya kwamba biashara hapana. Eneo hili linakwenda kufanya kategoria kwa wafanyabiashara wakubwa ambao tumewalenga katika eneo hili, na ndio maana tumeweza kumove a shadow of amendment kwamba eneo hili halitogusa wafanyabiashara wadogo, na waziri atatengeneza kanuni kuliweka jambo hili vizuri. Hii Mheshimiwa Spika, kwa kweli naomba niwahakikishie kwamba, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, litawasaidia sana Watanzania. Na wengine bahati mbaya, wengine mtu akimuona amevaa suti nzuri akienda sehemu kitu cha shilingi 30,000 anamwambia 150,000. Si haki. Hii sasa itaonekana kwamba mtu atanunua kitu kile alikiona katika price display price ambayo iko pale, na yeye akiridhika ataweza kununua eneo hilo. Na hili kama nilivyosema ni kwamba halitogusa wafanya biashara wadogo, na ndio maana tumemove shadow of amendment kwa mujibu wa maelekezo ya kamati ilielekeza kamati hili, na tumeamua kulitekeleza, na bahati nzuri na wabunge wamechangia hapa. Tumeamua kumove shadow of amendment kwa ajili ya kuhakikisha sheria hii lengo lake ni kuhakikisha ya wananchi, sio kuwakandamiza wananchi. Mheshimiwa Spika, ndio maana nimesema kwamba kamati imetutendea haki. Hata mwanzo mswada wa sheria ulikuwa unasema kwamba faini anayoshindwa kufanya kuanzia 300,000 mpaka milioni 1, kamati imeelekeza, na ndio maana imeshuka mpaka shilingi 10,000 kwa mtu wa kawaida. Na hili maana yake ni kwamba ni maelekezo kamati imetoa, na kamati naomba niwashukuru sana, mmetupa maelekezo, tumetekeleza serikali. Asante Mheshimiwa Spika, wajumbe wamechangia vya kutosha. Dadangu Pauline Gekul alipendekeza upande wa semina, na hili jukumu letu.
Baada ya sheria hii ni kwamba kazi yetu kubwa, na tumewaagiza mtendaji mkuu Dr. wetu, mtendaji mkuu Dr. Leo wa FCC tumemwagiza kwamba baada ya sheria hii jambo kubwa ni kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, Watanzania wapate uelewa wa kutosha katika utekelezaji wa sheria hii. Lakini hata hivyo kuna wengine walikuwa na mashaka kwamba sheria hii itaenda kusimamiwa na mgambo, kwamba watu hapana. Utaratibu FCC yetu itaweka utaratibu mzuri wa kutekeleza sheria hii, wala naomba waheshimiwa wabunge wasiwe na mashaka ya aina yote katika upande huo. Mama Ishengoma naye alitoa mawazo katika jinsi gani kuhakikisha kwamba swala la kuhakikisha kwamba utoaji wa elimu tutaenda kuitekeleza kama ulivyosema. Lakini dadangu Salome Makamba alichangia hasa kubwa, concentration ilikuwa katika eneo hilo, na hili naomba sisi upande wa serikali kazi yetu ni kuchukua maoni na kwenda kuyatekeleza. Hili ndio jambo la msingi ambalo tunaona sisi ni wajibu wetu kufanya hivyo. Lakini ulipendekeza kuashiria kutenganisha swala la kutenganisha sheria ya FCC na sheria kumlinda mlaji. Mawazo yamechukuliwa, tutaangalia mchakato wa serikali jinsi gani tutafanya. Lengo kubwa ni kwamba Watanzania wanufaike na nchi yao na hasa utekelezaji wetu wa sheria katika maeneo mbalimbali. Dadangu Yusa alizungumza kwamba swala zima la kwamba kubainisha utaratibu za ukataji wa rufaa, na bahati nzuri kamati ilisisitiza katika mchakato huu kwamba wameweka time frame kwamba jinsi gani kanuni itengenezwe, hizi regulations zetu zitengenezwe ndani ya miezi 6. Naomba niwahakikishie bunge letu hili, mchakato umeanza, lakini bahati mbaya lazima kwanza sheria ikamilike, ndio maana tuende katika upande wa regulation. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba eneo hili la ukataji wa rufaa tutaweza kulisimamia vizuri, na naomba niwatoe mashaka kabisa, hakuna matatizo yote katika eneo hilo. Lakini kakangu Manyika alikandamizia tu pale pale kama mwanzo, lakini Noah dadangu Erisi alizungumza kwa ujumla, lakini Mohamed Issa huyu amekuja kuelezea jinsi gani mchakato ulivyokuwa katika kamati. Kikubwa zaidi naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge ni kwamba sheria hii lengo letu kubwa ni kwamba tutaenda kuhakikisha tunasimamia vizuri, na kubwa zaidi kwanza tutaanza naye package ya elimu, watu wapate elimu ya kutosha, na mwisho wa siku tuweze kuitekeleza sheria yetu vizuri. Na mimi sina mashaka kwamba kwa usimamizi wa kamati ya viwanda, biashara, mifugo na kilimo kwa weledi wake na sisi tumeona kwa pamoja, naomba niwatoe mashaka wabunge wote kwamba sheria hii inaenda kuwasaidia hasa walaji, hata vile hata wafanyabiashara kuhakikisha kwamba biashara zao wanazifanya katika mazingira rafiki. Hii sio sheria ya kuwakomoa Watanzania. Sheria hii ni ya kuwasaidia Watanzania na hasa kujua maeneo mbalimbali, na kama tulivyoeleza katika mujibu wa kufanya hizi amendments zetu, kwa lengo kubwa ni kwamba Watanzania waweze kunufaika katika maeneo yote yale ambayo kwamba lazima walindwe kama walaji wa Tanzania. Baada ya machache, Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana wewe kwa mara nyingine, lakini mshukuru Naibu Spika sababu asubuhi aliendelea mchakato huu vizuri, na hakika niwashukuru wabunge wote kuhakikisha kwamba mswada huu wa sheria unajadiliwa vizuri. Baada ya haya machache, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.